Block us from getting to the land.
Majuma mawili baada ya Rais William Ruto kuzuru eneo la Magharibi, chama cha ODM kinasisitiza kamwe hakitaachia chama cha UDA nafasi yoyote ukanda wa Magharibi licha ya kuwa katika mahusiano ya kisiasa. Naibu kinara wa chama cha ODM Godfrey Osotsi amesema kuna njama fiche kumaliza nguvu chama cha ODM na kukionya vikali chama cha UDA kuwa kitakuwa na kibarua kigumu kwa kuwa eneo la Magharibi ni ngome yake. Aidha, anavyoarifu Alan Uchanda, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa UDA Kevin Lunani na naibu katibu mkuu Omboko Milemba wamo mbioni kuwahamasisha wanachama kuhusu kuungana kwao kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Nilishindana na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini leo si mimi ndio namuunga mkono na mstari ya kwanza apate cheo ya African Union Commission.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Magharibi majuma mawili yaliyopita, japo ilitajwa kuwa ya maendeleo, siasa pia zilishamiri, akionekana kuwarai wana Magharibi kurejesha mkono ifikapo mwaka 2027 kutokana na yeye kumpiga jeki baba yao wa kisiasa Raila Odinga katika azma yake ya kuongoza tume ya Umoja wa Mataifa AUC. Naibu kinara wa chama hicho Godfrey Osotsi, hata hivyo, ameuonya vikali uongozi wa chama cha UDA akitaja kama ndoto ya mchana kumezea mate eneo la Magharibi, wala hawatafaulu kuwaposa wanachama wa chungwa.
And we are telling UDA, the new kid who is trying to come to our region, brace yourself for a real battle. Brace yourself for a real battle. ODM will remain ODM and ODM will remain strong. And we want to tell you that you cannot get ODM members through the back door.
Ili kuhakikisha anapenyeza zaidi, tayari amekishawishi chama cha ANC kilichokuwa chini ya unahodha wa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kufunganya virago na kujiunga rasmi na UDA. Hili nalo pia ODM wanasema ni haki yao kuungana, ila wakawataka kukoma kueneza habari kuwa chama hicho pia kimbioni kujiunga na UDA.
You know, ODM is a highly structured political party and every decision is processed through the organs of the party. I am not aware of any decision that has been made in terms of how we associate with another party, particularly UDA.
Naibu katibu mkuu wa chama cha UDA Omboko Milemba na naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Kelvin Lunani, katika juhudi za kuuza muungano wao, wameandaa mkutano na maafisa wao wa mashinani kwa dhamira ya kuhamasisha kuhusu mahusiano yao.
Kwa hivyo kuungana kwa yale maagizo ya kule juu lazima yatimizwe hapa kwa ground na viongozi wa ground. Kwa hivyo huu ni mkutano wa tatu wa kuwaleta pamoja ili waweze kujadiliana vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vinataka vitendeke kwa hii hali ya muungano.
Alan Ochanda, KTN.
Watu watatu maarufu Kitengela 3 ambao walitekwa nyara kwa siku 32 na kuachiliwa tarehe 20 Septemba wameelezea hofu yao kufuatia matukio ya kutatanisha na vitisho vinavyoendelea kukabili licha ya